Na Jumatatu itakuwaje? Vijana mpo? Tumefurahi sana, ziara yetu Meru imefaulu, imeunganisha watu wetu, na watu wameamua kwa kauli moja kwamba Ruto kwa sababu ya kuleta hata aibu kimataifa, yeye awe ni mtu wa term moja. Na hata nataka tuthibitishe hapa, nikisema Wiper umpatie komboa Kenya. Mko tayari kukomboa nchi? Wiper! Wiper! Ndaka mko tayari kukomboa nchi yenu? Kwa sababu vijana Gen Z waliuawa na Ruto akasema wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni mwanga? Ni mwanga. Atasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Wakipigwa miguu risasi utatawala kina nani? Na kwa hivyo sisi nasema na wewe Ruto, vijana wa Kenya wameamua kukupiga risasi moja kwa debe. Wagongo watapiga risasi kwa debe, risasi kwa debe, risasi kwa debe. Kwa hiyo ndio hiyo demokrasia yetu ambayo imenufaisha dunia nzima. Vijana wetu wa Gen Z wamekuwa kielelezo bora katika bara letu la Afrika, na sisi kama baba zao, wazazi wao, tunasema ni lazima kwanza tuhakikishe wako hai. Wanapelekwa na Ruto kwa vita ambavyo havijulikani. Hey, hawa jamaa inaonekana ni watu wako na high tech kwa pikipiki. Tuwapatie one time, wapita vizuri hawa. Asanteni, one time, hata wao wenyewe ni one time. Haya, kwa hivyo wamepita, wamepita ni watu wako kwa ziara. Unajua Wakenya wanabuni mambo mengi. Hiyo ni klabu ya watu wanasaidiana kwa barabara. Wacha fujo, wacha. Wacha fujo. Wacha bwana. Unajua sisi ni watu wa amani, sio? Hatutaki kuwa kama Kasongo anasema vijana wapigwe bunduki, wapigwe risasi. Tunataka kila mtu akiwa hai, ndio basi tuwapangie vile watapata nafasi za kazi. Si namna hiyo? Tumetoka Meru tukawacha Kindiki ameleta askari 1000 ati tuende kanisani. Tukasema acha tuende kanisa Kibirichia. Mmesalimiwa na watu wa Kibirichia, mmesalimiwa. Na wale watu wasaliti ambao walisema Riggy G ati awe impeached, atolewe kwa mamlaka, ndio haki za Wameru na Wakenya zikaliwe kimabavu. Au wasaliti wangapi wanasema wataenda nyumbani? Harambee! Kwa hivyo tuna furaha. Ngoja niwaonyeshe viongozi wengine hapa wawili wa chama cha Wiper. Kuna mmoja hapa anaitwa Nicholas Karari. Fungulia Karari yako wapi hapo? Kuna mmoja hapa, hapa ni mpaka wa Laikipia. Mpaka wa Laikipia. Watu wa Laikipia mko? Watu wa Laikipia mko? Sasa tunaingia Laikipia, huyu jamaa kwa tikiti ya chama cha Wiper anatafuta kuwa gavana huko. Atamenyana na wale wenzake wengine wa DCP, wa DP, na zote tutakubaliana. Yule ambaye tunajua ako hodari, wote tutamuunga mkono, hatutakuwa na uhasama. Pia niko na msichana anaitwa Wangui, ndiye coordinator wa Wiper huko Laikipia. Tuko na Derrick Mwangi, aspiring MP wa Laikipia East. Ako wapi yeye? Laikipia East aspirant. Ako wapi? Ndio huyo kijana wakili. Kijana wakili ndio huyo, na kuna Paul Gitonga aspirant MCA hapa Timau Ward. Kwa hivyo kwa jumla, ndio huyo aspirant hapa Timau. Hey, huyo ni wa Wiper, atamenyana na DCP, lakini hakuna tofauti ya DCP, sikiliza ground, na Wiper. Sisi ni timu moja ambao tutaungana, vile tutakubaliana, tutaeleza Wakenya wenzetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuokoa nchi. Asante Linturi, ninampongeza ndugu Linturi, captain.
Na yeye vile wameamua kufanya kazi na gavana Kawira Mwangaza, si wamefanya vizuri? Ndiyo Meru iongee na sauti moja na wale viongozi wengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Timau oye! Timau oye! Harambee! Harambee! Hapa ni Timau, si ndio? Mnasikiza ground inasemaje? Mmesema chama yenu hapa ni gani? Kabla mimi niseme lolote, tupie ndugu yetu Justin Muturi, former speaker, former Attorney General na waziri wa Public Service. Tafadhali ndugu yangu, tukipimia masaa, karibu.
Timau oye! Harambee! Hapa Timau habari imefika, habari imefika kwamba Harambee! Hebu nione wale watu wanakubali kwamba Kasongo ni one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Tuko na sababu nyingi za kumfanya Kasongo aende nyumbani akiwa one term, kwa sababu nyinyi mnajua kwamba Kasongo ni sisi tumemweka kwa kiti, ni sisi tulimfanyia campaign, lakini baada ya kumfanyia hiyo kampeni yote, kitu ya kwanza alianza ni kuanza kufukuza moja kwa one after the other, one after the other, akianza na rafiki yangu, ndugu yangu Rigathi Gachagua. Mtu ambaye umebeba kwa mgongo, yeye akifika pale anaanza kujigamba, anaanza kusema watoto wapigwe risasi, anaanza kuchukua mali ya umma. Hata hapa karibu karibu hapa Laikipia amenyakua mashamba ya ADC. Na ndio tunasema hii nchi ndio iweze kurudi kwa njia sambamba, ni lazima Kasongo aende nyumbani, na akienda nyumbani ile mali ya wananchi yameiba yote lazima turudishie wananchi, tumpeleke kotini afungwe na mali ya wananchi irudishwe. Harambee! Mimi nataka tu kutoa jambo moja, kwa sababu tunajua huyu mtu ni mwizi zaidi. Ule utafiti ulifanywa mwaka uliopita ulionyesha kwamba katika marais ulimwenguni kote, ule mwizi mkubwa zaidi alikuwa namba moja, alikuwa kutoka Syria, alikuwa anaitwa Assad. Namba mbili alikuwa William Ruto. Sasa ule wa Syria wananchi wamemfukuza. Sasa mwizi kubwa duniani marais ni nani? Sasa sisi Kenya hii inaweza kuwaje ati sifa yetu ikuwe ni sisi tuko na rais ule mwizi sugu duniani kote? Ndio tunamwambia kwa sababu yeye amezoea mambo ya wizi, tunajua hata kura angetaka kufikiria vile ataiba. Na ndio mliona juzi juzi wizara ya elimu ikasema kulikuwa na students, wanafunzi milioni 1 ambao walikuwa ghost. Na pesa ile wewe unalipa walikuwa hao wanafunzi ambao hakuna ghost students na ghost schools walikuwa wanapewa capitation. Ndio tunasema William Ruto, ule PS anaitwa Belio Kipsang ambaye ndiye alisababisha hiyo mambo ifanyike, sasa ndiye amepeleka pale kwa mambo ya vitambulisho na mambo ya citizenship. Tunamwambia IEBC, hiyo kazi mnafanya na Wizara ya Interior lazima ikome. Na tuambie World Bank wachunge hii pesa wamepeana na ni mkopo ya Nyota. William Ruto anaitumia kwa kufanya kampeni zake, na hiyo ni kinyume cha sheria, na ni sababu moja tunasema William Ruto lazima tukupeleke nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Harambee! Sasa kwa sababu tunaenda, lazima tunamwambia sisi tumeshikana vyama vingi.
Mimi naongoza chama cha DP, Democratic Party, na mimi nimeandamana na maofisa. Kwanza Wakili Kubai ambaye pia anataka kung'ang'ania kiti cha ubunge hapa. Mwenyinyi mtaamua. Niko naye youth leader Betty Njeri, niko naye hapa James Mwangi ambaye ni National Organizing Secretary, niko naye hapa Jane Ngugi ambaye ni Deputy Party Leader. Mtaamua. Unajua sisi ni wanademokrasia, nyinyi ndio mtaamua. Sisi sio kama Kasongo, ule ni dikteta. Kwa hivyo tunawaomba tushikane pamoja zote, tupeleke tuhakikishe kwamba Kasongo ni one term. Harambee! Asanteni sana.
Timau oye! Timau oye! Sababu tuko na viongozi wengi hapa wanataka kuongea, na tuwe yetu hapa Meru kama wale wagombea viti hasa katika Meru kuongea. Ningeomba kitu kimoja na mnisikize nyinyi watu wa Timau tukiwa hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kutokea kwa wingi, kutuaga marafiki wetu kwa heri, kwa kututembelea zile siku tatu zimekwisha. Thikiria ni murume. Bakaria ni nkuo no kwaria. Tio we muchemni wetu wa kuetera. Antu babonde bonde bari abakaria bakathithia atia? Tunataka kuwapatia nafasi ya kuamua wale viongozi wanataka kuwaongoza ili muwaweze kuwasikiza. Ndio tumekuwa very brief ili wapate nafasi. Lakini kile nataka kumaliza nikisema antu betu ibwi betu nkiuwa, na ninaomba ushirikiano wenu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba aibu ile iko katika Meru hii ya kukosewa heshima, ya nyinyi kupea viongozi nguvu ya kuwatetea, kazi yao ni kuenda kuabudu binadamu na kushindwa kuchunga maslahi yenu. Tushikisane, tushirikiane, tuondoe huu uongozi mbaya. Bombibwa kana botombibwa ibo kwenda tuwatanira twenge atongerie baba twekerete aibu twambirekanete na Rindikiri na bara bange bakathuri tukwelewanwa au na ndebwere nende woni nderwe mithika iyo kamate muri uyu ndorwo simba iri no ndawa kwetheka yagete miri ngekira nkingo muri lakini nontu e mateke bwangwatia mateke bwangwatira mateke na nyuma bwangwatira mateke. So nimeamua kiti ya gavana ya Meru mimi.
Ende kile, ende asiende. Hiyo mtu ako na nywele kama yangu, ende asiende. Mimi nataka niwashukuru sana watu ya Timau na watu ya Meru kwa sababu ya kutukaribisha. Iko watu wengine walisema hatutafika hapa Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mmetukaribisha ama bado? Jambo ya pili, nimeona mwingine ati anataka kutuletea mashindano mpaka kwa kanisa. Ati mtu anajiita Soprano anaenda kwa kanisa na askari 100. Anadhani sisi tunaweza kushindana na yeye. Wewe Soprano, hebu weka hii mabango chini. Hebu weka hii mabango chini. Weka hii mabango chini. Mimi najua ile kamera Soprano naangalia. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. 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 Kametuzoea. Ametuzoea. Soprano. Soprano. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Soprano. Aende asiende. Hata kama unataka mashindano wewe Soprano. Hata kama unataka mashindano, sisi ni Wakristo. Wewe umefunzwa tabia mbaya na huyo kiongozi wako. Alikufunza tabia ya kupiga watu kwa kanisa. Aliwahi kupiga watu, akachoma watu ndani ya kanisa, Na sisi hatuwezi kushindana naye kwa kanisa. Kama wewe ni mwanaume, wewe Soprano, wewe, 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 kama wewe ni mwanaume, hapana jificha nyuma ya askari, hapana jificha kwa kanisa. Kuja kwa mkutano kama hii, tuonane mundu. Kama wewe ni mwanaume, hapana jificha kwa kanisa, hapana jificha kwa askari, kuja tuonane hapa kwa wananchi, kwa sababu wewe hata kiti ambayo umeshika ni kiti ya mtu mwingine, na thuruare yako ya ndeithaga itina. Soprano ende asiende. Timau oye! Timau oye! Wewe Soprano unafaa kujua. Nasikia wewe Mheshimiwa Kalonzo, wewe ndio utainterpretia hii mtu kwa sababu hata hawezi sikia hiyo lugha tunaongea. Yeye anasikia Kitharaka sawa sawa. Wewe Soprano, wewe unafaa kujua thuruare ya koia ndenyitaga iti. Aende asiende. Jambo ya pili, mimi nataka niwaulize hapa Timau, chama yenu ni gani? Sema kwa sauti, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi wetu ni gani? Kiongozi wetu ni mgani? Mgani? Nionyesheni kiongozi wetu ni mgani? Wapi nduru ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Na sisi tunataka kusema, tunataka kuwaomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa JB Muturi, tunataka tuwaombe kwa heshima kubwa. Hata huyo Soprano akiwasukuma kiasi gani, tunataka kuwaomba tafadhalini, tafadhalini, msikubali kuingia kwa mtego ya kushindana na Soprano. Mambo ya Soprano kama lazima ajibiwe, tafuta mama mmoja kwa timu yetu ajibizane na yeye. Msikubali kuingia kwa vita ya kina mama. Mwachi Timau oye! Huyo mwachie Mama Jane Kihara, ndiye akiongea na sauti ndogo na yeye anamjibu kwa sauti ndogo, wajue vile watapangana mambo yao. Mwisho, mwisho nataka niwaulize swali. Swali moja niulize ama niwache? Unajua mimi ndio waziri wa kuinject. Kazi yangu ni kuinject Kasongo. Ni inject ama niwache? Na unajua Kasongo tumekashika mahali fulani. Tumekashika mahali fulani. Tumekashika mahali fulani. Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Tufinye ama tuache? Sasa niwaulize Timau, wakati watu yetu wa United Opposition watakaa chini waelewane, waseme Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Sijasikia sawa sawa. Wakisema huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli, mtoto ya Mau Mau, kiongozi wa DCP, Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema huyu Kalonzo ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Mtachagua nani? Na wakisema huyu Muturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Na wakisema huyu Linturi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Swali ya mwisho na usikiza sawa sawa. Na wakisema huyu Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi, ya mbuzi, ya mbuzi. Asanteni sana, thank you very much.
Asante Timau oye! Niko na Mheshimiwa Kamau Murango, seneta wa Kirinyaga ambaye anapigania kiti cha gavana na chama cha DCP Kirinyaga.
Timau hoye! Gen Z mpo? Gen Z achu. Mimi nitasema mambo mawili peke yake. Sisi leo tumeona aibu kanisani kwa sababu ya Kindiki kutuma polisi, na kwa sababu sisi tunawajali akina mama, watoto na wazee, tukasema hatutawapitishia ile njia waliwapitishia watu yatima. Lakini nataka kumwambia leo, nimeona Kindiki umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona pia umeshikwa na mtekenyo, sema mtekenyo. Lakini nataka kukuambia paruanja mchana peupe, kama wewe ni mwanaume usipeleke vita kanisani. Ukuje ukianzisha vita peleka uwanjani. Na nakwambia Kindiki, utapatana na mangoto na ukukung'utwa, ama sio? Nikimalizia, nataka niseme ya kwamba Waswahili wanasema wavuvi wa pweza hupatana mwambani.
Wanaume wanapatana kiwanjani. Kindiki, usipelekee vita watoto, usipelekee vita kina mama. Kama unataka vita, tafuta wanaume kama sisi, tukuonyeshe ni kwa nini punda anakunywa sausage, anakunywa sausage. Na niseme ya kwamba hii safari tunaenda hatutaiacha kwa sababu tunauziwa uoga. Sisi hatununui uoga hata chembe. Tutaendelea kuongea na watu wetu, na kama lazima uje kanisani, unasema unaamini na uamini Mungu anaweza kulinda, unakuja na GSU 1000, tunakuomba kuliko kuharibu pesa ya umma ya ndege na polisi, nenda kule barracks, kuna kanisa ukaombee huko. Sisi hatutaki waoga. Ama vipi Timau? Timau oye! Timau oye! Fahari wawili wakai zizi moja. Leo hii tuko na fahari mmoja mlima anaitwa Rigathi Gachagua. Tuko na fahari mwingine hapa Meru anaitwa Mithika Linturi. Tuko na fahari mwingine kule chini anaitwa Kalonzo Musyoka, na tuko na fahari mwingine anaitwa Justin Muturi. Hao wanaume wote wametosha. Hatufai kuongozwa na watu wana msimamo. Huo ugonjwa wa sopranosis ambao umekushika siku ya leo, hatutakuruhusu tena kuja hapa. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa wa Embakasi South, the Honorable Mawathe, mwambie hi cousin.
Haikuzo. Wewe tusalimiane. Haikuzo. Haikuzo. Kule mbali. Haikuzo. Haikuzo. Jina langu ni Mawathe, Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency. Mimi nawaletea salamu za kutoka kwa mji wa Nairobi. Mumesalimika? Timau oye! Timau oye! Sasa leo kuna jambo ambalo limetukia, jambo la kwanza kabisa duniani. Nataka watu wote Kenya nzima wajue lilotukia. Hapa kanisani mnamo saa 1 wameingiza askari polisi na goons wakajaza kanisa in plain clothes, wakachukua wakaweka wakapanga magari zaidi ya 40 na lori 4 zinafunga njia. Ndiposa eti viongozi wetu Rigathi Gachagua na Kalonzo wasiingie kanisani pale Meru. Hiyo ni makosa, sivyo? Nyinyi mmekosea, na nataka Kenya nzima ijue lililotokea kule Meru. Jambo la pili, wakati mwadia kupeleka watu nyumbani, sio? Sivyo? Nikisema harambee, tunasema nini? Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Mjumbe wa Mukurweini Nyeri, the Honorable John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Nikisema DCP mnafanya nini? DCP! DCP! Kiongozi wetu ni nani? Rigathi Gachagua. Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Na chama chetu ni gani? Na chama chetu ni gani? Sisi tunasema hivi, kama unakuja kwa mlima unapitia kwa Rigathi Gachagua. Na kama unakuja kwa mlima chama ni DCP. Wenzangu hapa, mimi nataka kuambia tumeamua kutoa Kasongo kutoka kitini. Na sisi tuko na nia, tuko na nguvu na tuko na uwezo wa kumtoa Kasongo. Huyu Kasongo ameharibu Kenya. Mnajua nani alitoa Linda Mama? Mnajua nani alitoa Linda Mama? Nani alitoa Linda Mama? Nani alitoa Edu Afya? Nani alitoa Edu Afya? Huyu Riggy G aliacha ameweka 7 billion ya coffee waiver, coffee debt waiver. Nani alitoa hiyo pesa kutoka kwa budget wakati Riggy G alitoka? Si ni Kasongo? Huyu Kasongo ametukosea heshima. Mnamuona leo vile wamefanya, badala ya kupeleka GSU kule na wasaidie katika kutoa wamili ambao wamekufa kule na wasaidie katika disaster mitigation, wanaleta wale polisi kuja kutuzuia sisi tuingie kwa kanisa. Hao watu ni wahalifu, si wahalifu? Hapa tuko na insecurity, lakini hawataki kuishughulikia.
Hawataki kuleta wale polisi watusaidie katika insecurity ambayo iko hapa Timau, ambayo iko hapa Meru. Wanataka kuleta polisi waweze kutuzuia sisi kuingia katika kanisa. Mimi nataka kuambia watu wetu, huyu Kasongo sisi tutashinda yeye. Mnaona kule Kisii tumefunga, kule Western Kenya tumefunga, hapa Meru tumefunga, hapa Mount Kenya tumefunga, kule Ukambani tumefunga. Atapitia wapi? Mimi nataka kuambia jambo la mwisho. Wakati uko na kitambulisho chako, nataka kukuambia ukiangalie na ukitunza vizuri, kwa sababu hiyo ndio risasi yetu ya mwisho ya Kasongo. Kwa hivyo mtu angalie kitambulisho yake. Usiambiwe uende uandikishe pahali uache kitambulisho. Na ukiitishwa kitambulisho na mtu kuanzia saa hizi mpaka siku ambao tutafanya kura, usikubali kupatiana kitambulisho chako, kwa sababu kitambulisho chako ndio ngome yako, ndio risasi yako. Harambee!
Asante.
Harambee!
Tuko na spika wa Makueni County Assembly, Mheshimiwa Mbilu.
Haya, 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 Timau oye! Timau oye! Mimi nimetoka safari ya ndefu, lakini nikaelezwa kwamba upande wa Meru ati kuna watu wanasema kuna two term. Je, ni ukweli? Ni ukweli? Vile vile wakatueleza kuna ndume mlipigia kura kama makamu wa rais anaitwa Rigathi Gachagua, si ndio? Alafu mwingine wa photocopy akawekwa na Kasongo akaatachiwa hapa kama document ya pale kwa cyber. Mnamjua? Basi mimi nataka nipige kura ya maoni hapa tu, ndio nikirudi Makueni na Machakos na Kitui upande huyo wa Wiper tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo, nijue kama mko sawa. Mko sawa? Tupige kura ya mbunge saa hii. Si hii ni bunge ya Timau? Hii ndio inaamua Meru mzima, ndio iko na Linturi. Haya basi, haya basi. I now want to put the question. Will as many as of the opinion that Kasongo will be a one-term president say aye? The ayes have it. Number two, will as many has the opinion that Rigathi Gachagua remains to be the kingpin for Mount Kenya say aye?
Asante.
Number three, will as many as of the opinion that Kindiki will remain to be a kingpin for a polling station say aye? The ayes have it.
Asante the Honorable Mercy Gakuya kutoka Kasarani.
DCPA, DCPA. Mimi naitwa Mercy Gakuya, immediate former MP Kasarani. Leo ni Women's Day. Wamama mpo? Wamama mpo? Ni vizuri kujitambua. Mimi nimetoka kule Kanairo, na Kanairo tunasema ni kufinish. Kufinish yangu ni moja tu. Mimi naona rais hapa, na ninakwambia muda haiko mrefu sana, si ndio? Ni mwaka moja na miezi kidogo. Kwa hivyo tushikane na tupendane, kwa sababu rais ako hapa ha? Kule Kanairo tunasema ya mwisho pana tambua ati pana nini? Kwa hivyo Wameru tunawadhamini, na mkumbuke Wasapere na Wakikuyu na Wameru na Waembu, afadhali mtu akupatie bibi yake, lakini si kura. Kura tunapatia United Opposition, si ndio? Barikiweni DCP, DCP.
Asante. Wakili shupavu, Wakili Ndegwa Njiru.
Harambee! Harambee! Nyinyi mnajua Kasongo? Si mnajua ni mwizi? Si mnajua ni muuaji? Si mnajua ni katili? Hebu tusikize video kidogo hapa, mniambie ni mtu anakaa namna gani, kidogo tu. Ngoja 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 tusikize. Unanisikia?
Tuko na shida kubwa zaidi, sawa sawa, lakini ikifika mahali,
Ngoja tusikize tena kidogo. Nataka msikize hii video msisahau.
mimi nauliza nyinyi, Kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin.
Aya, amesema kuna shida na sisi, ni kweli ama si kweli? Nani ameua vijana wetu? Nani ameharibu uchumi? Aende asiende? Jambo la mwisho, hapa katika Mlima Kenya, ati wapi? Kiongozi wetu ati nani? Ni nani? Ni nani? Kiongozi ni nani? Akituonyesha njia tutakubali. Huyu Soprano mnamjua ama mnajua Rigathi? Ya mwisho, msije mukatiwa hofu na mtu yeyote. Hakuna kura zenu zitaibiwa katika nchi ya Kenya. Kazi yenu ni kupiga kura, kazi yetu ni kuzilinda. Aende asiende?
Asante.
Kama anataka kuiba kura, aende.
Teu bwajairi nthaka cietu tuchwe muntu jatwi na ikio mbija ndi Kithinji mbumite Buriji ndauga nkaromba giti gia seneta kenda tuona muntu uguturungamira kuriku Buriji na Miru bukwigua bundikane Mwathani abutharime nkeja twarie muno na tumenyane ibwega sana.
Asante. Haya, next senator.
Timau oye! Timau oye! Vijana oye! Kwa majina mimi ni wakili Mureithi Ntokobito, wakili shupavu anayekuja Meru kufukuza mfisadi, mtapeli, mwizi Kathuri Murungi. Kathuri aende asiende?
Asante.
Kathuri aende asiende? Nikimaliza, Nebukadneza alikula nyasi kwa Biblia. Nebukadneza Kasongo akule nyasi asikule nyasi? Akule nyasi asikule nyasi?
Asante.
Asante sana, shukran.
Haya, next senator.
Harambee! Sijasikia. Ninyi ni watu wengi sana. Mkitoa sauti Kasongo atatoroka State House. Mtatoa sauti? Harambee! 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 Asanteni sana. Watu wetu wa Timau, nimefurahi sana kufika hapa kuona vile mmejitokeza kukaribisha Riggy G na timu yake. Mimi naitwa Mugambi Manyara, nagombea kiti ya Senate na 2027 nimesikia mkisema Kathuri anaenda wapi? Mtanichagua? Onyesheni mimi na mkono, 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 mkono.
Asante, thank you.
Your Excellency, please allow me to say something that happened here when you are here in June last year. Sababu inahusu mmoja wa hawa wakaaji wa Timau. Iko kijana mmoja aliwekelewa mashtaka ya kusemekana ya kwamba amecommit robbery with violence na saa hii ako kotini. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ako hapa? Ako area? Your Excellency, ako wapi? Huyo kijana yeye ni one of your supporters na aliwekelewa makosa sababu ya kumobilize vijana wa kusapoti tarehe 22 mwezi wa June 2025. Na tunataka kumsaidia Your Excellency, tungetaka tumsaidie. Mnataka asaidiwe? Mnataka asaidiwe? Mimi Your Excellency nitatoa 100,000 kusaidia sababu hiyo makosa ni very serious. Na ningeomba wengine wamsaidie. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tutamsaidia.
Asante.
Utapanga wakili tumsaidie. Iko senator mwingine? Okay, women rep. Iko senator?
Harambee! Watu wa Harambee! Mimi naitwa Keremi, mkaaji wa hapa kutoka Kiambogo.
Harambee! Oye, tulikuwa hapa last year tukisikiza ground na naona bando inasema ni one, one.
Okay, majina yangu naitwa Caroline Mwandwa Gitonga, nasimama kiti cha Women Representative Meru County 2027.
Asante. Thank you.
Asante.
Next.
Harambee! Harambee! Huku ni one term ama ni two term? Harambee! Sasa tumekuwa huku siku tatu, tukakuta na wageni wetu. Munawakaribisha kwanza, munaambia Riggy G na Kalonzo warudi tena na tena. Hata wakifungiwa njia mtafungua, kwa sababu tulikuta tumefungiwa huko Kavita na ikabidi tujifungulie sisi wenyewe. Mtatushikilia tutoe Kasongo, mtatusaidia tutoe Soprano. Kwa nini anatufungia tusiende kwa kanisa? Mtatusaidia tufukuze Kindiki Meru, mtatusaidia tufunguze Kindiki Meru. Sasa Your Excellency, tunaomba, mimi ndio naomba kiti ya Woman Rep Meru County. Munanikumbuka Felicity Nkirote Biriri? Munanikumbuka? Si mutanipatia kura? Mutanisaidia tupange Meru? Unajua wamama, wamama oye! Wamama mko? Sisi ndio tunasaidia wazee kupanga nyumba. Mtatusaidia tufukuze Kindiki, tutafukuza Kasongo. Sasa Mheshimiwa Riggy G, utuachie hiyo kazi ya kupanga hii nyumba inaitwa Meru County, na sisi ndio tutakuwa tunafukuza wale ambayo hatutaki kwa hii county, wale wanakatakata miti yetu ile ilipandwa na pesa yetu, wale wanaharibu elimu yetu, wale wanaharibu mahospitali zetu, wale wanaharibu kilimo chetu. Riggy G, tangu utoke deputy president, hakuna mtu anaongelea kilimo hii Meru, na wewe ndio ulikuwa unakuja unaongea maneno ya kahawa yetu, unaongea maneno ya majani yetu, unaongea maneno ya maziwa yetu. Pia Riggy G ndio alikuwa anaongea maneno ya kukunywa pombe kwa watoto wetu. Tunataka kumaliza pombe hii mlima ndio tuweze kufanya kazi vizuri.
Asante.
Turudisheni amani na heshima Meru na mtusaidie.
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Kasongo must! Kasongo must! Asanteni, tunawapenda sana.
Asante. Thank you. Na hapo iko candidate mwingine wa kiti cha gavana. Panda hapo.
Antu ba Timau mwe sawa? Mwe sawa? Mimi naitwa Nick Getumbe Karari na ninasimama kiti cha gavana wa kaunti ya Laikipia. Laikipia, mkikumbuka kitambo, kutoka hapa kwa hii lami kwenda chini ilikuwa ni Laikipia County. Sisi tumesema this time we want to vote for the young generation, watu kama sisi. Let us leave the older generation wakae zile viti za juu sababu ya experience yao. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa party leader wangu Kalonzo Musyoka, tunataka msukume huko hivyo juu, huko juu, hapa chini mtuachie sisi. We will make sure that we do a good job. We will make sure that we do the best for the people of Laikipia. Thank you so much. God bless you. Nawapenda sana.
Haya, kiti cha mbunge ya Buuri. Wale wanataka kiti ya Buuri. Si umesema Rindikiri aende nyumbani? Haya, Steve Kanyanya.
Harambee! Nataka uinue kidole moja, Kasongo asikie akiwa Nairobi. Tunaelewanwa? Weka kidole juu. Harambee! Harambee! Kasongo, umetuzoea na lazima utaenda nyumbani. Hii ni Meru na sisi hatuuziwangi uoga, ukweli ama uongo? Mheshimiwa Gachagua, karibu nyumbani. Unajua wanasema mtoto ni wa msichana na anko yake, ukweli ama uongo? Gachagua amezaliwa Meru na Mumeru akaolewa huko nyumbani kwao, si ndio? So Gachagua ni Mumeru, si Mumeru? So wenye wanakuja kutuambia si Mumeru ni akina nani? Si ni waongo? Waende wasiende?
Asante.
Jambo la pili, watu wale wote wasaliti ambao wamesaliti nchi ya Kenya, wote wakiongozwa na wabunge na seneta na gavana na MCA, wale wote ambao wamesaliti wa Kenya lazima waende wasiende? Waende wote wasiende? Weka mkono hivi tufagie wote waende.
Thank you.
Mimi naitwa Steve Moriongi Kanyanya, naomba kiti ya ubunge hapa Meru. Mimi ndiye nitakuwa MP wa chama cha DCP. Asante.
Next MP.
Timau oye! Timau oye! Timau muko! Harambee! Harambee! Msaliti aende asiende? Rindikiri aende asiende? Tumkimbize kama baisikeli ya kuibiwa. Aende ama asiende? Mheshimiwa Riggy G, huyu mtu alikusaliti kwa parliament, akarudi hapa akakubandika keng'enyo ya kusema ati wewe ndio ulichukua barabara za hapa. Ni kweli ama si kweli? Angekuwa ni mwanaume angekuwa hapa leo aje atuambie vile Riggy G alikunja barabara za Timau. Tuko pamoja? Kwa huyo msaliti mimi nampatia masaa 25. Kama yeye ni mwanaume akuje pale kwangu nyumbani aniambie vile aliiba, vile Gachagua aliiba, tuonane mondo kwa mondo. Tena sawa sawa. Rindikiri aende asiende? Kasongo aende asiende? Harambee! Harambee! Harambee!
Asante.
Watu wa Timau tuko pamoja. Mimi ndio mjumbe wenu, ndio mjumbe wenu wa 2027, na sitawalet down, na nyinyi msilet down. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Iko mwingine nataka Bore? Iko MP Bore ama ni MCA? Haya, MCA.
Harambee! Harambee! Mutuma aende asiende? Majority leader aende asiende? Si huyu jamaa ndio alifukuza governor? Si huyu jamaa ndio alipeleka motion? Si aende asiende? Si ni mimi mwenyewe nilimpeleka papo tukiwa na Mheshimiwa Mithika Linturi na His Excellency my party leader Rigathi Gachagua. Mumeamini ndio keeping wa Mount Kenya? Harambee!
Sema jina na kiti.
Mimi naitwa James Ketai Kinoti, Kaba Getai Kakisima Ward, kule Kisima Ward.
Asante.
Wana Timau Ward pamoja na wana Kisima Ward, mtanisaidia tutoe mtu. Sawa sawa.
Thank you. Next MCA. Next.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Kolabo, nilikuwa mjumbe wa hapa 2017 2022, na kama Timau mkiangalia mahali tuliacha ndipo ipo. Nataka mulirudishe, sorry. Nataka mulirudishe, nataka
Murudishe, murudishe yeye.
mulirudishe tumalizie kazi. Asante, asante, Mungu awabariki.
Arudishwe asirudishwe? Haya.
Harambee! Harambee! Watu wa Timau, asante sana. Mimi naitwa Paul Gitonga, nasimama kiti ya MCA hapa Timau. Timau hapa ndio watu watakuwa wanakuja kufanya benchmarking hapa Timau. Mungu awabariki.
Thank you. Next. Jina na kiti tafadhali.
Harambee! Watu Mau, harambee! Kwa majina naitwa Purity Mukira, ninaomba kiti ya MCA Timau. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Timau wamenituma tu na ripoti moja kama sio mbili among so many, kwamba hii Timau wafanyikazi kuanzia na mimi na wengine tumefinyiliwa, hatuna mtetezi. Hakuna mtu wa kututetea, mtu akigonjeka hakuna mtu anashughulika matibabu. Terminal benefit hailipwi na mashida mingi, ile working conditions ni shida. Wameniambia nikufikishie hiyo ripoti, Your Excellency.
Asante, thank you, thank you. Next. Ndio tunasema Kasongo aende nyumbani so that we restore the dignity of the payslip.
Timau oye!
Timau oye! Kama unaniona oye! Vijana oye! Oh, ni Frida Gashiata, Timau Ward MCA. Naomba mbadilishe na mama this time kwa sababu what a man can do, a woman can do it 1,000 times.
Asante. Thank you.
Mbaki na Kristo. Gashiata oye!
Asante. Thank you. Next.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Josephine Gatuma na nawania kiti ya MCA Timau 1. Kile ningetaka kuambia hiyo opposition.